Rafiki yetu mpendwa, uishie mahali patakatifu palipoinuka juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante sana kwa ajili ya watoto wako watafuta njia. Asante sana kwa ajili ya wazazi na walezi ndani ya kanisa hili. Asante kwa ajili ya viongozi katika ngazi za conference na nyinginezo zote. Jina lako litukuzwe. Karibu katika muda huu kwa ajili ya programu hii katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu yuaja, acha rafiki, mazoea mabaya, amka jihusishe, Bwana Yesu yuaja.
Nancy Ndao. Nishani ya ukanikaji. Ukanikaji Joseph Peter, ukanikaji sehemu ya nne. Nancy Ndaro, Doris Mikemo. Nancy Martin.
Hataki kuvalishwa na babake.
Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yasi, watoto wetu wanapendeza, lakini tunao watoto wengi wamejifunza hizi nishani na wamefaulu kwa ufaulu mzuri, lakini wamepata wachache kwa sababu wazazi tumekuwa na mwitikio mdogo kulipia pesa kwa ajili ya nishani na pini zao, na ndio maana utaona wazazi watoto wenye vipaji wale 11 tu ndio wanapata nishani. Wito wangu kwenu wazazi na walezi, tunawaruhusu watoto wetu wanakuja kwenye chama, wanajifunza mambo mengi mazuri ya kuandaa kuwa raia.
Watoto hawa pekee wanne ndio ambao watavishwa pini ya pekee sana ya kusherehekea miaka 73 ya Waabudu ulimwenguni. Bwana asifiwe. Watoto hawa Mungu akijalia, kama kwa neema zake, mwakani wakaenda kwenye tamboria wakachangia Marekani, wanaweza wakafanya Wakiwa na hizi pini. Pini hizi ni za pekee sana kwa sababu ni pini za kiulimwengu. Kwa hiyo wanapokuwa nazo kwenye tamthilia, watu wengi wanaweza kubadilishana na wenzao wa mataifa mbalimbali. Na tunawaombea watoto hawa, Mwenyezi Mungu awapatie afya, awapatie uzima, awapatie amani, na wazazi wao Mungu awabariki sana. Ikiwezekana waende kwenye tamthilia ya wapita njia, na Mungu akabariki hilo. Nasi tunawapongeza wazazi kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa jimbo Pastor Ngwenya, ninawapongeza kanisa pamoja na wazazi kwa kuwajali watoto wenu, kuwanunulia pini ya kusherehekea kwao.
Naomba nionyeshe hiyo.
Yaani hii ni kama mtoto wako ametimiza miaka fulani ukampatia keki ya vyeti vya